Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuleta maafa katika eneo la mashariki mwa Afrika, eneo ambalo lina uchangiaji mdogo katika uzalishaji wa hewa chafuzi, lakini likiwa eneo ambalo linabeba mzigo mkubwa wa dharura ya tabia nchi duniani. Baada ya ukame mkali kati ya mwaka 2020 na 2022, sasa ni mvua asilimia 140 juu ya viwango vya kawaida. Kwa mujibu wa WFP, takriban watu milioni 3 wameathiriwa, huku zaidi ya watu milioni 1.2 wakilazimika kuyahama makazi yao. Somalia, Ethiopia na Kenya ndizo zinazobeba mzigo mkubwa wa janga hili, zikifuatiwa kwa karibu na Sudani, Sudani Kusini, Burundi na Uganda, na sasa Tanzania ambayo tukio la hivi karibuni ni maporomoko ya udongo katika mlima Hanang huko kaskazini mwa nchi. Kwa bahati mbaya, mvua zinatarajiwa kuendelea kote mashariki mwa Afrika hadi mapema mwaka 2024.
El Nino and the climate crisis have taken
Patrick Wilton wa WFP Somalia anasema El Nino na janga la tabia nchi vimepeleka athari mbaya katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Tumeona mfululizo wa majanga ya tabia nchi. WFP hapa Somalia tunatumia boti, tunatumia helikopta kufikisha msaada wa kuokoa maisha kwa watu wenye uhitaji zaidi.
to the people who need it most.